Shalom watu wa Mungu, shalom. Naitwa BSP GRA-US na leo sasa hivi nilitaka kuongea nawe kuhusu kitu. Usitake sana kusikiliza kila shauri unalopewa na mtu. Kuna watu ambao wanaweza kukupa shauri, lakini kumbe shauri wanaokupa leo, kesho ni mtego. Wanakutegea mtego ambao kesho utakunasa. Kwa hiyo pale ambapo nataka kuomba shauri, usiombe shauri kwa mtu yeyote yule. Kuna watu ambao wanajifanya ni wema lakini ni wabaya sana. Na kuna baadhi ya watu ambao ukiangalia tunawaona wabaya lakini kumbe ni wema. Kwa hiyo kama ukitaka kupata shauri, usipate shauri kwa sababu ni mtu tu, kwa sababu ni mtu wako wa karibu au anajifanyaga kukushauri sana. Hapana. Kuna baadhi ya watu ambao waliangamia na hawakujua kwamba waliangamia kwa sababu ya mashauri walioipewa. Kuna watu ambao wanaweza kujionyesha kwamba ni wema na wanakupa mashauri mazuri. Sikia nikwambie, sio kila mpango mzuri ndio unafanyika leo. Kuna mpango mwingine unaweza kuwa mzuri lakini wa kufanyika kesho. Kuna watu ambao wanaweza kuja mbele zako, anaweza kuwa kwako anakuja na kuambia maneno fulani, lakini kumbe maneno hayo sio maneno ya kukujenga. Unaweza kufikiria kwamba anakujenga leo, lakini kumbe kesho ni mtego ambao utakuangamiza. Sikiliza nikwambie, watu wengi sana, wengi, wengi, wengi. Na nasema hichi kitu na experience nacho, na hichi ambacho nakiongea sio kana kwamba nakiongea kwa sababu tu, no, nakiongea kwa sababu nakijua. Kuna watu wengi ambao waliangamia kwa sababu ya mashauri. Watu wengi walipewa mashauri na wakatembelea, baada ya kutembelea wakaona madhara. Yaani pale ambapo unataka kufanya kitu, hakikisha kwanza kabla hujaomba maamuzi, hakikisha kwamba una kitu wewe mwenyewe, unajipatia mashauri yako wewe mwenyewe. Yaani na sio kila unachoambiwa kufanya ndo unatakiwa kufanya. Baada ya kuomba maamuzi, hakikisha unakaa chini. Usifanye tu maamuzi baada ya kuchukua ya kuambiwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, no. Kaa chini ufikirie kuhusu kile ambacho umeambiwa, na ukishafanya hivyo na kuhakikishia utachukua maamuzi sahihi. Kuna watu ambao wana maamuzi ya papara, maamuzi ambao wakishasikia, wakishapokea tu mashauri kutoka kwa mtu, basi anajisikia kufanya maamuzi. Sikia nikwambie, utaangamia. Na ujue kabla haujafanya maamuzi, omba ushauri. Na baada ya kuomba ushauri, hakikisha kwamba una muda wa kufikiria mashauri hayo, afu uchukue maamuzi sahihi. Barikiwa sana. Ni wako BSP GRA-US. Ingia kwenye YouTube, usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Like pia. Nakupenda na Mungu akubariki.